Tume ya uchaguzi nchini IEBC imetangaza rasmi kwamba wapiga kura watarudi debeni tarehe 29 wiki ijayo kwa ajili ya kushiriki uchaguzi katika maeneo kulikoahirishwa uchaguzi. Hii ni baada ya kukutana na wagombea wote kutoka maeneo hayo. Kadhalika, IEBC inasema kwamba vifaa vyote vya kupigia kura vimewasili nchini na sasa maafisa wa kushughulikia shughuli hiyo wanajiandaa kufika katika vituo ambavyo tayari viko tayari. Kevin Mutai ana mengi zaidi kutoka Mombasa, moja ya kaunti ambazo uchaguzi wa ugavana uliahirishwa.
Makamishna wote saba wa IEBC leo wamekutana kwa mara ya kwanza katika ukumbi wa Bomas baada ya sitofahamu iliyoshuhudiwa wiki iliyopita kuhusu matokeo ya kura za urais. Walifika hapa kuandaa kikao na wagombea kutoka sehemu ambazo uchaguzi wa ugavana, wa ubunge na hata udiwani uliahirishwa na tume hiyo.
We talked amongst ourselves and we did what we call PR for the commission to save face, because we know we didn't want the commission to be divided.
Na sasa wapiga kura kutoka kaunti za Mombasa na Kakamega wanajiandaa kurudi debeni. Pia uchaguzi utafanywa katika maeneo bunge ya Kitui Rural, Rongai katika kaunti ya Nakuru, Kacheliba na Pokot Kusini pamoja na wadi za Nyaki Magharibi na Kwa Njenga.
All the elections which were postponed will be held on the 29th of August 2022. The Commission has already prepared, the ballot materials are already here.
IEBC pia inasema imeiandikia Wizara ya Elimu barua kuomba shule kutumika tena kwa chaguzi hizo, huku wagombea wakizua hoja kuhusu ufanisi wa vifaa vya kupiga kura.
How about the elected candidates who vied successfully on the 9th? Are they allowed? They should not be allowed to act as agents, because then they become agents of intimidation.
Can we then agree that if we go to a polling station and the KIEMS kit is not working at 6 a.m., by 6:30 we resort to manual because it affects voter turnout?
The default identification mechanism for a voter is biometric identification, which means fingerprints. If that does not work, then there is the option of using identity card numbers, and we call it alphanumeric search. You enter the ID number into the system.
Ni habari zilizopokelewa mjini Mombasa ambako wakazi watatu walikuwa wamewasilisha kesi kotini wakiitaka Mahakama Kuu kuiamrisha tume ya uchaguzi kuandaa shughuli hiyo Jumanne kama ilivyopangwa awali, lakini sasa wote wamekubaliana na IEBC kuhusu tarehe mpya.
Tulikuwa tumejitayarisha kuja kupambana na Chebukati hapa kotini, lakini kwa uoga akatangaza tarehe kabla saa ya kesi.
Tarehe ya kwanza waliweza kuipiga X, tarehe ya pili wakaipiga X. Panapo majaliwa, tarehe hii ya 29 X yenu ipige pale kwa jina la Abdulswamad Sharif Nassir.
Wanasiasa kutoka maeneo hayo pia wameruhusiwa kuendelea na kampeni zao hadi Jumamosi wikendi hii, siku mbili kabla ya uchaguzi kufanywa. Kevin Mutai, NTV Mombasa.